Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa hapa msibani ni zoezi la kuaga mwili wa kijana Elisha ambaye amefariki siku ya Jumamosi. Zoezi la kuaga mwili wa kijana Elisha ambaye amefariki siku ya Jumamosi baada ya kujinyonga hapa nyumbani kwao maeneo ya Ulongoni B, ambapo tukio hili lilitokea siku ya Jumamosi ambapo kijana wa miaka 13 amejinyonga baada ya kusemwa na mzazi wake na yeye kuchukua hatua mkononi za kujitoa uhai wake. Ni kijana mwenye umri wa miaka 13 amejinyonga hapa maeneo ya Ulongoni A, Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Ulongoni B, Dar es Salaam hapa Gongo la Mboto. Ni simanzi iliyoje, na kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la kuaga mwili wa marehemu. Ndugu, jamaa na marafiki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kimetokea siku ya Jumamosi, tukio ambalo limewaacha watu na simanzi kubwa kwa kijana miaka 13 Elisha Peter ambaye mwenye umri wa miaka 13 ambaye amefariki siku ya Jumamosi iliyopita kwa tukio la kujinyonga hapa maeneo ya Ulongoni. Ni simanzi ya aina yake. Tutakwenda kushuhudia familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao waweza kutoa heshima zao za mwisho siku ya leo, jioni hii ya leo, kuweza kutoa heshima zao za mwisho kutokana na kijana wao mpendwa ambaye amefika mwisho wa maisha yake hapa duniani, na zoezi la kuaga mwili likiwa linaendelea. Na hivi sasa wanaaga wakina mama na watafuata ndugu, watafuata wakina baba, baadaye watafuata ndugu jamaa. Ndio zoezi ambalo litafuata. Zoezi likiendelea la kuaga mwili.
Akina baba, akina kaka, ni wakati wa kuaga sasa.
Kwa mujibu wa majirani ambao walikuwepo eneo la tukio, naeleza kwamba kijana huyu alifika hatua ya kujinyonga baada ya kuzozana na mama yake, mama yake kumkaripia kutokana na shilingi 400 ambayo ilipotea katika matumizi ambayo hakujulikana hiyo shilingi 400 imeelekea wapi. Ndio chanzo cha kijana huyu kujinyonga kwa mujibu wa mama yake. Anasema walizozana majira ya jioni kutokana na shilingi 400 ambayo ilipotea humu ndani, na mama kumhoji inakuwaje unapoteza pesa, na kumwambia kwamba ukiendelea tabia hii siku moja utakuja kuwa mwizi. Tukio ambalo kwa kijana huyu hakuona kama ni afya kuendelea kuishi hapa duniani. Tukio la simanzi kwa kijana mwenye umri wa miaka 13 Elisha James Peter. Tukio ambalo limetokea siku ya Jumamosi wiki iliyopita kwa kijana mwenye umri wa miaka 13 kujiondoa uhai wake hapa maeneo ya Ulongoni B, Dar es Salaam, hapa Gongo la Mboto. Ni tukio ambalo limewaacha watu na simanzi kubwa baada ya kijana huyu katika nyumba hii ambayo unaiona mbele yako Kujinyonga kwa kutumia neti. Ni kile ambacho kinaendelea hivi sasa hapa kutokea.
Jana sio wakati unapiga simu nilikuelewa juu. Bana sijui sasa kupigia simu. Kwa hiyo tayari haina shida. Nilipigia mimi hapa mbele tu hapo. Nilichokupigia najua, lakini kama sio umepigia. Nipigia Gaudi. Eh, sio Gaudi. Ndio babake. Ndio babake. Babake yuko. Unapona na wanawake analia sana, tena nao. Ile toka tayari.
Unayemwona huyo mzee hapo ni mzazi wa Elisha. Huyo ndo mzee Peter, mzee James Peter. Mtazamaji, kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni tukio la